Naitwa Dr. Tuzo Lyuu, daktari bingwa wa magonjwa ya ini na mfumo wa chakula katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Mloganzila. Katika kuadhimisha siku ya ini duniani, nitakwenda kuongelea kuhusu ugonjwa wa homa ya ini ili tuweze kukumbushana, tuweze kuongeza uelewa katika ugonjwa wa homa ya ini. Tunapozungumza kuhusu ugonjwa wa homa ya ini, tunazungumza kuhusu magonjwa ambayo yanaletwa na wadudu ambao wanapenda kwenda kukaa katika ini. Kuna aina mbalimbali za virus ambao wanaweza kusababisha magonjwa haya ya homa ya ini. Tuna wadudu wa virus wa hepatitis A na hepatitis E. Hawa wanapenda kukaa katika ini na wana uwezo pia wa kusababisha maambukizi na ugonjwa wa homa ya ini. Pia tuna wadudu wa hepatitis B na hepatitis C ambao pia wanaweza kumwambukiza mtu na kuweza kusababisha homa ya ini. Wadudu wa hepatitis B na hepatitis C huwa wanaenezwa kwa njia kuu mbili, ni njia za kujamiana na kwa njia ya damu. Tunapozungumza kuhusu kujamiana, tunamaanisha kufanya mapenzi bila kutumia kinga. Na tunapozungumza kuhusu aina ya maambukizi kwa njia ya damu, tunajumuisha pamoja kuongezewa damu ambayo si salama, ambayo ina maambukizi ya homa ya ini, au kushirikiana vifaa vya ncha kali ambavyo vinaweza kuchukua damu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, ikiwemo sindano, viwembe pamoja na vitu vya namna hiyo. Lakini pia ugonjwa wa homa ya ini hepatitis B na C unaweza ukaenezwa kwa njia ya damu kutoka kwa mama mwenye maambukizi kwenda kwa mtoto wakati ule wa kuzaliwa. Kwa hiyo upande wa pili, homa ya ini ya hepatitis A na E zenyewe zinaambukizwa kwa njia ya chakula pamoja na maji ambayo yana maambukizi hayo au yapo contaminated. Kwa hiyo kutoka kwenye choo cha mtu mwenye ugonjwa wa homa ya ini ya hepatitis A na E kwenda kwa mdomo wa mtu ambaye hana maambukizi. Magonjwa haya ya homa ya ini ya hepatitis A na hepatitis E huwa hayana sifa ya kukaa kwa muda mrefu, au kitaalamu tunasema kwamba ni yanaleta shida katika acute phase, lakini hayaendi kwenye chronic. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anapata haya maambukizi anaweza akafanikiwa kuyaondoa, mwili wake wenyewe ukafanikiwa kuyaondoa na akawa amepona. Lakini upande wa magonjwa ya homa ya ini yanayoletwa na hepatitis B na C, kuna watu ambao wanaweza wakapata haya maambukizi wakafanikiwa kuyaondoa, lakini wapo wengine ambao maambukizi haya yatakaa katika miili yao, au tunaita kitaalamu yatakaa katika chronic phase kwa muda mrefu. Mgonjwa anaweza akawa hana dalili aina yoyote, lakini wadudu hao wanaweza wakawa wapo katika miili yao. Ukubwa wa tatizo la homa ya ini duniani inakadiriwa kwamba zaidi ya watu milioni 240 wana maambukizi ya homa ya ini duniani, na kila mwaka takribani watu 650,000 huwa wanapoteza maisha kutokana na madhara mbalimbali yanayoletwa na homa ya ini, hasa hasa homa ya ini ya hepatitis B na hepatitis C. Kwa hapa kwetu Tanzania, takwimu kutoka kwa vyanzo mbalimbali vinaonyesha kwamba takribani watu 5 mpaka watu 8 katika watu 100 wana maambukizi ya homa ya ini. Tukizungumzia kuhusu dalili za homa ya ini, kwa watu wengi ambao wanakuwa wamepata maambukizi au kitaalamu tunaita katika acute stage, huwa hawaonyeshi dalili aina yoyote, lakini wachache wanaweza kuonyesha dalili mbalimbali ambazo huwa tunasema kwamba si dalili maalum sana kwa homa ya ini peke yake, lakini wanaweza wakawa na manjano katika macho, wanaweza wakawa na homa, wanaweza wakawa wana maumivu kwenye tumbo, na pia wanaweza wakawa wanatapika kichefuchefu, na wakati mwingine Wanaweza wakafika hatua hata ya kupoteza fahamu katika kipindi hicho cha kwanza ambacho wanakuwa wameambukizwa. Na miili yetu ina uwezo wa kupambana na hao wadudu. Kwa hiyo kuna kundi kubwa la watu ambao wanakuwa wameambukizwa wanaweza wakafanikiwa kuondoa haya maambukizi, lakini ipo asilimia ndogo ya watu ambao watashindwa kuyaondoa haya maambukizi na maambukizi haya yataendelea katika kipindi kirefu. Kwa hiyo watakuwa wameingia katika hatua ambayo tunaita chronic stage. Katika hatua hii ya chronic stage huwa mara nyingi hakuna dalili ya aina yoyote ambao hawa watu wenye maambukizi ya homa ya ini watakuwa nayo. Tutakapoona dalili katika mtu ambaye amekuwa na maambukizi kwa muda mrefu, mara nyingi inamaanisha kwamba huyu mtu atakuwa sasa na madhara ambayo yametokana na hii homa ya ini, complications za homa ya ini. Na tunapozungumza madhara yanayotokana na homa ya ini, tunazungumzia ini kupata uvimbe ambao ni wa saratani, ambayo inahusiana sana na wadudu wa homa ya ini hepatitis B na hepatitis C. Lakini pia wagonjwa wanaweza wakawa na mabadiliko kwenye ini ambayo yanapelekea ini kusinyaa na kushindwa kufanya kazi zake. Kwa hiyo mara nyingi ikifika katika hatua hiyo, mgonjwa anaweza akaanza kuonyesha tena manjano katika macho, anaweza pia akaonyesha tumbo likawa limevimba na pia tumbo likawa limejaa maji, lakini pia anaweza akapoteza uzito, akatapika damu pamoja na dalili nyingine nyingi. Tukizungumzia kuhusu matibabu ya homa ya ini, kama tulivyozungumza mwanzoni kwamba homa ya ini hepatitis A na hepatitis E huwa zenyewe huwa zinakuja katika hatua ya acute peke yake, na mara nyingi mwili wetu utafanikiwa kuondoa hayo maambukizi bila kuhitaji matibabu yoyote ambayo ni maalum. Lakini matibabu ambayo yanatolewa mara nyingi tunasema ni supportive treatment, kwamba ni matibabu ambayo yanamsaidia mgonjwa kutokana na zile dalili ambazo anakuwa nazo. Kama ni maumivu, kama ni homa, kama ni kutapika, atatibiwa ili iweze kumsaidia katika kipindi hicho. Vile vile homa ya ini ya hepatitis B na C katika kipindi cha acute stage hakina matibabu yoyote maalum ambayo yanahitajika, ila ni matibabu ambayo yanasaidia mgonjwa kuweza kurudi katika hali yake ya kawaida kutokana na dalili ambazo anazo. Kwa mgonjwa ambaye anakuwa ameingia kwenye chronic stage, kwa upande wa homa ya ini ya hepatitis C huwa inashauriwa kwa mtu yeyote ambaye ameonekana kwamba ana maambukizi na imedhibitika kwamba hayo maambukizi bado yapo, inashauriwa kwamba apate matibabu. Na matibabu yapo ya homa ya ini ya hepatitis C na yameonyesha mafanikio makubwa katika kuponyesha kabisa maambukizi haya ya homa ya ini ya hepatitis C. Kwa dawa ambazo zipo sasa hivi, zaidi ya asilimia 95 ya wagonjwa ambao wanazitumia baada ya wiki 12 ya kuzitumia wanakuwa wamepona kabisa maambukizi ya homa ya ini ya hepatitis C. Kwa upande wa wagonjwa ambao wapo kwenye chronic stage ya hepatitis B, si wote wanahitaji kupata matibabu. Wengi hawahitaji matibabu ya aina yoyote, ila wanahitaji kuendelea kufuatiliwa kwa karibu, ili pale ambapo tutaona kwamba wanahitaji matibabu tutawaanzishia matibabu. Kwa wale ambao wanahitaji matibabu ni wale ambao tutaona kwamba ini lao limeanza kuharibiwa na pia idadi ya wadudu imekuwa kubwa. Kwa hiyo wapo katika hatari kubwa ya kupata madhara yanayotokana na hawa wadudu wa homa ya ini. Kwa hiyo hawa wagonjwa ambao tutaona kwamba wanahitaji dawa, kuna dawa ambazo zinapatikana ambazo zitasaidia kuweza kupunguza uzalishwaji wa hao wadudu wa homa ya ini, na hii itapelekea ini lao kurudi katika hali ya kawaida, na baada ya muda pia hawa wagonjwa wanaweza wakaachishwa kutumia hizi dawa. Kwa upande wa kinga, nini tufanye ili tuweze kujikinga na homa ya ini? Tumezungumza homa ya ini ya hepatitis A na hepatitis E ambazo zenyewe kitaalamu tunaita kwamba zinaambukizwa kwa njia ya Ya fecal oral, kwa kutoka kwenye choo cha mtu mwenye maambukizi kwenda kwenye mdomo kwa njia ya chakula au maji ya mtu ambaye hana maambukizi. Kwa hiyo njia ambayo tunashauri kwa ajili ya kujikinga na homa ya ini ya hepatitis A pamoja na hepatitis E ni usafi. Usafi kwenye maandalizi ya chakula pamoja na usafi wakati wa kula. Kwa upande wa homa ya ini ya hepatitis B pamoja na hepatitis C ambazo zenyewe zinaenezwa kwa njia ya damu na kujamiana. Njia ya kwanza ya kujikinga ni kujitahidi kujikinga kwa maambukizi ya damu, kwamba kuna utaratibu mzuri kuongezewa damu ambayo ni salama, lakini pia tujitahidi kutoshirikiana vitu vyenye ncha kali ambavyo vinaweza vikatoa maambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwa mtu mwingine kama viwembe au sindano. Ni muhimu sana kujikinga kwa njia hiyo ili kuepuka maambukizi ya homa ya ini hepatitis B pamoja na hepatitis C. Lakini pia kuepuka kufanya mapenzi na mtu ambaye anakuwa na maambukizi ya homa ya ini ya hepatitis B na hepatitis C. Kwa upande wa mama wajawazito ambao pia wanaweza wakaambukiza watoto wao wakati wa kujifungua, ni muhimu mama mjamzito kujua kwamba ana maambukizi au hana maambukizi kipindi cha ujauzito. Hii itawezesha kupanga mikakati ya kuweza kupunguza uwezekano wa mama kuweza kumwambukiza mtoto wakati ule anajifungua. Watu wengi ambao wanakuwa na maambukizi ya homa ya ini huwa hawana dalili ya aina yoyote. Kwa hiyo wengi ambao tunawaona wakija na madhara ya aina mbalimbali yanayotokana na homa ya ini wanakuwa hawajijui kwamba wana maambukizi ya homa ya ini. Kwa hiyo ni muhimu kwenda kupima kuweza kujua hali ya afya yako kama una maambukizi au hauna maambukizi. Kama huna maambukizi kwa upande wa homa ya ini ya hepatitis B, unaweza ukapata chanjo ambayo itakusaidia kukukinga usiweze kupata maambukizi. Na kama tukikukuta kwamba una maambukizi, yapo matibabu ambayo tunatoa katika hospitali yetu ambayo yatakusaidia kuweza kuimarisha afya yako. Hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila inafanya vipimo kwa ajili ya kuangalia kama kuna maambukizi ya aina zote za homa ya ini, na pia tunatoa chanjo kwa homa ya ini ya hepatitis B kwa wale ambao hawatakuwa na maambukizi na wale ambao watahitaji kupata chanjo. Na kliniki zetu zipo kila siku, siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, Jumatatu, Jumanne na siku ya Ijumaa kuanzia saa 3 asubuhi na siku ya Jumatano na Alhamisi kuanzia saa 7 mchana.